Mwana Has_Billion, watu wamekuwa na maneno mengi ya kuongea. Of course, mara baada ya hii video ambao unaitazama, ambao umeitazama, najua umeisikiliza pia, na kuna vidole fulani hapo vyenye kucha ndefu fulani hivi. Mrembo bwana wa Konde, Kajala herself in the house. Video hii imerekodiwa mara baada ya kile ambacho kimejitokeza, yaani mara baada ya kuonekana kwamba Harmonize ametokea Uturuki, na mara baada ya kuweza kukamilisha show ambayo alikuwa nayo kule Uturuki, amerejea Tanzania. Mara baada ya kuweza kurejea Tanzania, ametua moja kwa moja mpaka mjengoni pale Konde Village, na pale alishare na sisi baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinaonyesha maandalizi, chumba ambavyo kimepangiliwa, namna ambavyo Kajala sasa hivi anampambania kuhakikisha kwamba mume wake anakuwa yuko vizuri zaidi, yani maandalizi, namna ambavyo panawekwa pamekaa poa sana. Sasa ambacho kimejitokeza na ambacho kimenipa the big time zaidi ya kusema sina budi kuisogeza hii ni kitu kimoja tu, na niko tayari kushare na wewe, lakini kabla sijafanya hivyo, najua kuna wale ambao ni wageni kabisa HBTV, ni mara yao ya kwanza kututembelea na bado huenda hawaja subscribe kabisa, ni ukaribishe tu, hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane moja kwa moja kwenye history kwa undani zaidi. Twende tukaitazame, tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, video hii unaoitazama kama nilivyokuambia ni video ambayo inamuonesha Harmonize akiwa kwenye ulimwengu wa mahusiano na mrembo ambaye kichwa na sura imefichwa, lakini kwa mjibu wa mahusiano na status ambayo anayo for this time, inaaminika ni mrembo Kajala, mwanamke aliyempeleka puta Konde, mwanamke aliyemfanya Konde atukanwe matusi ya nguoni mara zote. Moja ya vitu ambavyo Harmonize ameshare ni kuonesha ni kwa namna gani ambavyo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani sana kuona mahusiano haya yanarudi, wanatamani kuona yule anayempenda anakuja kwenye ulimwengu wa maisha yake kwa mara nyingine tena. Of course, miongoni mwa vitu ambavyo hatuna budi kusimama na kumpongeza ni kwamba amefanikisha lengo alilokuwa analihitaji before, amefanikisha kile ambacho alikuwa anakihitaji mwanzoni, na sasa hivi mahusiano ni kama ambavyo una uwezo wa kuyaona. Kwa sasa Konde ni furaha tupu, yani Konde ni jeshi mwenye furaha tupu, na hivi ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Kwa upande wa Harmonize anakuambia kwamba hili ndo jambo aliyekuwa analihitaji, ndo jambo la ndoto alizokuwa nazo before. Na mimi mara baada ya kuweza kuliona hili nimelazimika kuweza kusogezea Mwana Has_Billion uweze kuwa miongoni mwa watu pia ambao wamejionea yale ambayo yanaendelea, na uweze kuwa miongoni mwa watu ambao pia wataendelea kutambua namna ambavyo mambo yapo. Kazi yangu mimi kwa sababu ni kuendelea kusogezea pia update zingine. For this time, story ambayo ina trend kupitia HBTV na story ambayo ina trend top 20 Tanzania, tukiwa tumeshikilia nafasi ya 14, ni story hii ambayo inamuonesha Harmorapa akiwa anaelezea namna ambavyo amekata vidole vya miguu yake. Hebu tuungane na sehemu kidogo ya hiyo story. Kuipata story hii kwa urefu zaidi, tazama kupitia HBTV hapo hapo kwenye video zetu utakutana, ama nenda sehemu ya trending tab, peluzi chini, utakutana na hiyo story.
Sasa utafanyaje sasa? Afu bongo nyoso unajua jua joto kali.
Joto kali Bongo.
Zee wewe. Sema hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuona joto kali ukasema sio kweli Zimbabwe bwana, pale kuna fursa. Watu wanakata vidole. Kwani kidole shilingi ngapi? Watu wanajikwaa vidole vinatoka huko, ukaona sitaki kupoteza kidole changu hivi hivi. Lazima kiwe kina manufaa. Alafu vidole hivi wanafanyia nini kule Harmorapa? Umeenda wapi Harmorapa? Tuambie bana, hivi vidole wanafanyia nini? Wewe chukua vidole tu. Achukui kitu kingine.
Ah, mimi sielewi.
Bana mzee wangu. Matajiri waongei sana jamani. Hey, Harmorapa. Bana Mwana Has_Billion kama unavyoweza kumuona Tajiri Harmorapa namsindikiza bana ndani. Kwanza kanishangaza sana, mjengo mkubwa sana hapa kanileta. Gari ndo kama unavyoiona plate number D. Bana utajiri kumbe unakuja hivi hivi bana.
Hebu tumalize basi.
Utajiri unakujaga hivi hivi mzee wangu. Gari bana, hii gari kama mnavyoiona jamani, hii gari hii imetoka Zimbabwe, yani imetua plate number D. Harmorapa akasema isiwe kesi, tuje hapa tuiangalie bana. Tairi unaiona kashata hii, limu mpya. Hey, hey. Mambo utajiri mzee wangu Harmorapa. Shapatia.
Poa basi.
Shapatia. Bana mzee wangu Harmorapa, Zimbabwe noma bana. Shakula zako milioni kadhaa ndinga nini bana, Zimbabwe sio poa wazee wangu. Harmorapa kaamua kujitusu bana. Bana hapo shingapi hapo mzee wangu kata kidole? Oa. Bana sio poa Harmorapa. Hichi kidole hichi vipi mzee wangu? Bana hii ndinga. Bana Harmorapa. Bana Harmorapa unani inspire sana mzee wangu. Na mimi tena kata kidole. Shusha basi hata kioo basi. Kioo. Harmorapa naye vitu vingi huyu. Mzee wangu. Mzee wangu hapo kwenye gari bana, shusha vioo nini. Mzee wangu pole, lakini kidole gani umekata? Kidole gumba au kidole gani? Bana Mzee wangu akaona sio kesi, kaenda mpaka Zimbabwe bana. Akakata kidole. Mzee wangu sio poa. Kwa hiyo shingapi namekupa na gari nini kama hivi? Kwanza pole sana kwanza mzee wangu. Mwana Has Billion, tumepata taarifa za kusikitisha kidogo baada ya ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Harmorapa kupata janga. Naweza kusema ni janga unasikitisha juu ya wewe kwenda Zimbabwe kukata kidole kwa ajili ya kupata utajiri. Lakini pia kama unavyoweza kuona nyuma yangu hapa kuna gari ambayo ni Lexus amepata baada ya kukatwa kidole. Lakini pia ana fedha kadhaa ambazo amezipata. Sasa tutaenda kujua ni kwa nini Harmorapa aliamua kuchukua uamuzi wa kwenda kukata kidole ili aweze kupata fedha. Na kuna kipindi fulani kama amepotea, kama mnakumbuka, una Has Billion na Watanzania, kumbe alikuwa yuko chimbo anaangalia ni jinsi gani ambavyo ataweza kurudi mjini. Na yeye baada ya kuona kwamba kuna hizi tetesi za Watanzania na watu mbalimbali kwenda nchini Zimbabwe kukatwa vidole na kupewa baadhi ya utajiri au utajiri kadhaa ikiwemo gari pamoja na pesa, yeye pia akaona sio kesi, akaenda kukata kidole bwana ndugu yetu. Kwanza pole sana ndugu yangu Harmorapa. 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 Harmorapa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.